Nunua TV ya kidigitali kutoka StarTimes yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia Kombe la Dunia 2018 Murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya inchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya StarTimes na mawakala wao kote nchini. StarTimes.
Mrushaji rasmi wa Kombe la Dunia Urusi 2018.
Umeambiwa usifanye hiki, ukaamua we kukaidi, utapigwa tu.
To protect their safety, their families, their communities, and their right to the American.
Morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris und dann wieder in Prag oder in Wien.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara habari uchambuzi, tukikuletea uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Shaaban Maulidi, ni kusii uketi pamoja nami mpaka mwisho. Kuelekea ujenzi wa Tanzania ya viwanda, vijana wametakiwa kutafuta mbinu mbadala za kuweza kujiajiri na kuacha tabia ya kuilaumu serikali, huku mitaala ya elimu nayo imetakiwa kuboreshwa ili kuwapa uwanja mpana vijana wa kuweza kujiajiri. Mwandishi wetu Zulfa Ibrahim anakuja na uchambuzi ufuatao.
Wakati Tanzania ikijikita katika kukuza uchumi wa viwanda ili kufikia malengo ya uchumi wa kati, vijana wameonekana kuwa ndio nguvu kazi kubwa ya kukuza uchumi huo, kwani ndio nguvu kazi ya taifa. Takwimu zinaonyesha idadi kubwa ya vijana wasiokuwa na ajira katika nchi zinazoendelea kama Tanzania inaendelea kukua kwa kasi, huku vijana wengi wakiwa hawana ajira. Dr. Eugenia Kafanabo ni mwadhiri mwandamizi wa Shule Kuu ya Elimu, masomo ya ukuzaji taaluma na maendeleo ya mitaala.
Mtazamo umebadilika wa wanafunzi wenyewe, wameshabadilika kabisa dira, kila mmoja anafikiria kwamba ataajiriwa, na katika hilo hakuna anayefikiria upande wa pili wa shilingi kuona kwamba anahitaji kujiandaa yeye mwenyewe kama yeye, na pia kuweza kujua ni eneo gani ambalo anaweza akajiajiri mbele ya safari, kwa sababu kama usipoandaliwa sasa yani akili haifunguki mapema. Kwa hiyo kila mmoja amekaa anajiandaa, anasubiri kuajiriwa. Na hili sasa limekuwa ni tatizo kwa sababu wanaomaliza vyuo, wanaomaliza shule za sekondari ni wengi kulinganisha na uwezo wa serikali kuajiri, uwezo wa watu binafsi kuajiri. Kwa hiyo matokeo yake wengi sana wanabaki.
Dr. Kafanabo anasema miongoni mwa sababu zinazofanya baadhi ya vijana ambao wanamaliza elimu ya chuo kukosa elimu ya kujiajiri ni ufundishwaji wa masomo kwa njia ya nadharia, licha ya kuwepo kwa masomo ya ujasiriamali.
Tunaanza kurudi nyuma na mitaala inaanza kubadilishwa kidogo kidogo, na mitaala hii nafikiri wameanza kidogo shule ya msingi. Kuna vipindi kiasi, nafikiri kuna kipindi kimoja kinaitwa stadi za kazi, wanajifunza vitu vidogo vidogo, kushona mikeka, si kufanya nini, kutengeneza baiskeli, si nini, yote hiko imeingizwa kwenye mitaala. Ukienda sekondari na wenyewe hivyo hivyo, lakini ya sekondari imekuwa zaidi ni kama theory zaidi. Wanajifunza ukimaliza hapa, ukitaka kuwa mjasiriamali unatakiwa ufanye 1 2 3. Uwe una mawazo, unaweza kwenda benki, utapata fedha, utaanzisha kitu unachokitaka. Lakini mara nyingi ujasiriamali hauji hivyo. Inabidi ujifunze hizi skills kidogo kidogo, ujifunze hapa, ujifunze hapa, afu uangalie wewe mwenyewe ni wapi unaweza ukafit in. Baada ya pale ndio una develop. Lakini sasa tumejaza mmoja, yani theories zimekuwa ni nyingi zaidi kulinganisha na practicals. Na hii imeletwa mpaka vyuo vikuu sasa hivi. Kila college na shule kuu wanatakiwa wawe na kozi ya ujasiriamali.
Lakini kama anavyosema ni theory tu, hatuna practicals. Kwa hiyo mwisho wa siku bado inakuwa ni ngumu kwa huyu kijana, akimaliza anaanzia wapi?
Baadhi ya vijana wamekuwa wakilaumu serikali kwa kuwasahau na kuwaacha bila ya shughuli za kufanya. Wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaeleza jinsi gani elimu ambayo wanaipata darasani inawaelekeza kujiajiri.
Kuna wakati ninapata fursa ya kujifunza kwa vitendo, namna kutumia vifaa ambavyo ninakuwa navyo katika kazi yangu husika kabisa journalism, ama uandishi wa habari, mfano matumizi ya kamera, namna ninavyosimama mbele ya watu na kuweza kuhosti kipindi. Kwa hivyo kwa hakika mimi kwangu mimi binafsi practical ways, kwa vitendo, ninaona kwamba kuna zinaniandaa vizuri kwa ajili ya ajira kwa baadaye. Iwapo ikitokea sijaajiriwa leo hii, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwanza, ninaweza nikachukua kamera yangu, kwa mfano naweza nikawa na uwezo wa kununua kamera, nikanunua kamera. Baada ya kununua kamera, naweza nikawa ninachukua matukio mbalimbali kwenye matukio tofauti tofauti, event tofauti tofauti ndani ya jamii. Kwa hivyo nina uwezo huo wa kujiajiri baada ya kuwa nimekosa ajira.
Tuna practicals ambazo tunapewa madarasani, pia tunapelekwa field practical kila baada ya mwisho wa mwaka, kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu. Kwa hiyo katika field practical tunajifunza vitu vingi kama maengineer, tunajifunza jinsi ya kutatua matatizo na jinsi ya kuangalia society ipo katika michakato gani kulingana na kozi ambayo nipo. Iwapo ikitokea sijaajiriwa katika kozi yangu, kuna kitu tunafundishwa designing, kama engineer tunafundishwa designing. Kwa hiyo kama ikitokea sijaajiriwa na tayari nina uwezo wa kudesign, naweza nikajiajiri katika designing. Tuna design, sisi watu wa textile tuna design viatu, tuna design nguo, kwa hiyo tunaweza tukajiajiri.
Mtu aliyesoma psychology anaweza akawa ni mshauri nasaha ambaye anaweza akafanya kazi vituo mbalimbali kama vile hospitali, lakini pia anaweza akafanya kazi katika mashirika mbalimbali. Kazi anayoifanya ni kazi ya kutoa counseling, ushauri nasaha. Sasa mshauri nasaha sisi hatuchagui sehemu kwamba labda ni lazima tu akae hospitali, kwa mpaka ajira za hospitali zitoke labda ndo aende akaajiriwe, au lazima akae kwenye mashirika, au lazima akae wapi. Mwana psychology ama counselor yeye anaweza akaamua kuanzisha yeye mwenyewe center ya kutoa counseling, ushauri nasaha, alafu akawa anatoa counseling. Ninasema inatufundisha kujiajiri kwa sababu Watanzania wengi na Afrika kwa ujumla matatizo yako mengi ya kiuchumi, matatizo yanayotokana na siasa, matatizo ni mengi. Kwa hiyo watu wanahitaji counseling wa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Ndio maana ninasema inatufundisha kujiajiri. Institution nyingi, taasisi nyingi, labda kwa mfano shule hizi za sekondari, labda hata primary, hata vyuo vikuu na sehemu mbalimbali, karibu kila institution wanahitaji counselor ambaye atakuwa anadili na matatizo yao na nini, kuwashauri, kuwaeleza, kuwasaidia. Kwa hivyo ila hawajui. Kwa sababu hawajui bado kunakuwa kuna ugumu fulani. Lakini kozi mimi inanifundisha kujiajiri.
Taaluma ambayo tunaipata darasani inatusaidia kujiajiri kwa sababu ziko kozi kadhaa zinafunza za ujasiriamali ambazo zinatengeneza fikra kwa wanafunzi kupata ujuzi wa jumla juu ya kujiajiri kwenye field husika pia na nje ya field husika baada ya kumaliza chuo. Lakini pia kwa mfano kozi ambayo naisoma, kujiajiri kwenye sekta kama madini inahitaji mtaji hasa, na graduates wengine wa kozi kama za mining, changamoto kubwa ambayo wanaipata unakuta anamaliza chuo tayari ni fresher, ameingia mtaani na hana capital ya kuanzia. Lakini bado hii inaweza isiwe shida, kuna plan B. Nimekosa labda kujiajiri moja kwa moja kwenye sekta ya madini, naweza nikaanzia sehemu ndogo tu nikajiajiri kwa vitu vingine vidogo vidogo nikiwa na mtaji mdogo ambao ninao. Kwa hiyo kujiajiri inawezekana ukaanzia popote ambapo unakuwa umefikia. Na kwa ufupi ni kwamba elimu ya chuo nafikiri inamsaidia mtu kupanua fikra juu ya maisha na juu ya ajira. Na kwa wakati ambao tunaona nafikiri hatupashi kufikiri sana juu ya kwamba nikimaliza labda niajiriwe kama ofisa fulani. Hapana. Wakati unasoma, elimu hii tunayoipata ipanue fikra na mtizamo mpana juu ya maisha. Hata ukimaliza kama hujapata ajira ofisini, basi apply kile ambacho umekipata kwenye maeneo mengine ya kawaida, ukianzia pale ulipo na kwa mtaji ambao unakuwa nao.
Taaluma ninayoipata kwa simu nasema inanielekeza kujiajiri mwenyewe kwa sababu kozi ninayochukua ni ina mawanda mapana.
Kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, nachukua lugha mbalimbali. Kwa zile lugha ambazo nazisoma zinanisaidia baadaye endapo nitamaliza elimu ya chuo kikuu na hata wakati niko ndani ya chuo kikuu naweza kufanya kazi mbalimbali kama kuwa mkalimani wa lugha tofauti tofauti, labda Kijerumani, labda Kichina, Kiingereza. Hiyo inanisaidia kwa namna hiyo. Yaani naona taaluma ninayoipata mimi kwa sehemu fulani inaninufaisha, sio tu kwa baada, hata sasa.
Mimi hii kozi inanipa mawanda mapana hata kama sijaajiriwa, kutokana na kozi ninazozisoma. Nitoe mfano, kuna kozi ya marketing ambayo hii kozi inanipa uwanja mpana hasa kwa upande wa kujiajiri kama mjasiriamali. Lakini sijaishia hapo, ninasoma kozi ya ICT au IT. Kwenye hii kozi tunadili zaidi na mambo ya kompyuta au information in general. Sasa tukiangalia ulimwengu tulionao au sisi mliopo ni kwamba tuko kwenye mfumo wa ambao habari inatakiwa au information zinatakiwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiajiri kwenye mambo ya habari, lakini pia kama nilivyozungumza mambo ya kompyuta, unaweza ukajiajiri pia kwa kufungua hata senta yako inayohusiana na mambo ya kompyuta. Kwa hiyo kwa upande wangu au kwa kozi yangu mimi sioni kama inanifunga tu niweze kuajiriwa na mtu fulani, lakini pia naweza nikajiajiri mimi kama mimi kutokana na mambo ninayosoma.
Je, Dr. Kafanabo ana ushauri gani kwa vijana ambao wamemaliza elimu ya chuo na wale ambao bado wanaendelea na masomo?
Waanze kubadilisha yani ile mindset, wabadilike, wasingojee tu serikali kwamba itawaajiri. Sasa hivi serikali kama unavyoiona inasema kwamba watu waanzishe viwanda, na wametoa kabisa angalizo kwamba kila mkoa nafikiri uwe na viwanda 100. Basi na vijana sasa waanze kujifikirisha huko kwamba kama imetolewa angalizo hili, kwa nini na sisi tusianzishe viwanda? Na uzuri zaidi hata China wanakuambia unaweza kuanzisha hata kiwanda nje ya jengo lako. Sio lazima uwe na kiwanda kikubwa kama vya Mengi au vya Bakhresa au vya nani. Unaweza kuwa na kiwanda kadogo tu, kutengeneza misumari, kutengeneza hiki, kukunja kunja maboksi kuyapeleka huku. Vyote hivi ni sehemu ya vijana hawa kuweza kujifikirisha. Lakini vijana wetu akili bado imeganda, kwa hiyo inabidi wabadilike, mindset ibadilike na waweze kufanya hicho kitu. Otherwise hatuwezi kunyanyuka.
Hakika ipo haja kwa vijana hawa kuanza kujifunza mbinu za ujasiriamali zaidi kuliko kutegemea kuajiriwa, hali itakayochangia kwa kiasi kikubwa kupunguza wimbi la vijana wasio na ajira. Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tukiachana na uchambuzi kuhusiana na sekta ya viwanda, na sasa tunakwenda kuangazia sekta ya kilimo ambapo tunaambiwa imeelezwa kuwa 40% ya mazao huharibika kabla ya kumfikia mlaji, huku 35% ya mazao hupotea yakisababishwa na wadudu waharibifu wakiwemo panya. Uchambuzi wa Anwar Mkama unafafanua zaidi changamoto ambazo zinaikabili sekta ya kilimo ambayo inatajwa kuwa uti wa mgongo.
Kwa mujibu wa serikali, sekta ya kilimo ni muhimili wa uchumi wa Tanzania kutokana na kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa, huku pia sekta hiyo ikiajiri 75% ya Watanzania. Licha ya sekta ya kilimo kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa nchi, lakini tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa bado wakulima wamekuwa hawafaidiki na jasho lao ambalo wamekuwa wakilitoa kutokana na kutumia teknolojia hafifu, ukosefu wa mbinu za kisasa za kilimo, ukosefu wa masoko ya uhakika na upotevu wa mazao shambani baada ya mavuno, ambao uchambuzi huu kwa kiasi kikubwa ndio unaojadili. Kwa mujibu wa tafiti uliofanywa na taasisi ya Tanzania inayoshughulika na masuala ya tafiti REPOA, umebaini kuwa 40% ya mazao hupotea ama kuharibika kabla hayajamfikia mlaji. Tafiti hiyo inakwenda mbali zaidi na kueleza kuwa upotevu unaofanywa na wadudu haribifu wakiwemo panya ni 35%, upotevu unaotokana na kusafirisha unafikia 16%, uzembe wakati wa kupima mazao ni 12%, ukaushaji wa mavuno usioridhisha ni 9%, ucheleweshwaji wa kuuza mazao ni 5%, upotevu wakati wa kusindika mazao ni 5% na punje kuvunjika vunjika kama vile mchele nao ni 5%. Kutokana na upotevu huo wa mazao ambao wataalamu wa kilimo wanasema unamuathiri mkulima kwa kiasi kikubwa, wadau wa kilimo pamoja na wakulima wenyewe walikusanyika pamoja kwenye ukumbi wa Nkrumah uliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nia ikiwa ni kutoka na mikakati.
Ya kukabiliana na upotevu huo wa mazao. Pembezoni mwa mkutano huo na kukutana na Kudra Rajabu Shemroi ambaye ni mkulima kutoka Kondoa.
Kabla sijapata elimu nilikuwa napata hasara, nalima eka 10 napata gunia 4 5 mwisho. Lakini kumbe ilikuwa inasababishwa na kutokuwa na elimu ya upotevu wa mazao. Maana kwa navuna natupa ovyo, nalala hata siku 4 5 shambani, panya wanakula, mambuzi yanapita yanakula. Kwa hiyo unakuta nimelima sehemu kubwa, nalima na mapata mazao kidogo. Alafu wakati wa kuleta nilikuwa sijui sitili ule umuhimu. Naweza tu nikabeba akawa nadondoka dondoka, mimi naona sawa tu. Kwa sababu nilikuwa sina elimu.
Na elimu mlivyoipata mliambiwa nini?
Baada ya kuja wataalamu walitupatia elimu ya upotevu wa mazao kuanzia shambani mpaka kuvuna. Kwa hiyo mimi ninapoanza kuvuna sasa hivi, kwa sababu nimeshapata elimu, naanza kuvuna natumia mifuko hii ya kawaida, navuna mahindi yangu naweka kwenye mifuko. Baada ya kuweka mahindi yangu kwenye mifuko, napeleka pale mahali maalum nitakapokuwa nimepanda pa kuweka mahindi yangu, ndio nije nisombe, naweka turubai, natandika turubai chini, na mwaga mahindi yangu pale. Nikishamaliza baadaye natafuta mkokoteni, natandika turubai chini kwenye mkokoteni ili zile punje zisiwe zinadondoka dondoka. Basi nachukua mazao yangu yote, aidha ni mahindi aidha mtama, naweka pale kwenye mkokoteni, nabeba mpaka nyumbani. Nikifika nyumbani kuna sehemu maalum nakuwa nimeshaandaa, yani kichanja, tunaita kama kichanja. Ile sehemu nakuwa nimeshaweka na ukingo pembeni kwa ajili ya kuzuia wadudu waharibifu kama vile panya. Pia pale na hapo pana upotevu, maana mbuzi zinaweza zikapita. Kwa hiyo nikishafika nyumbani natandika turubai chini ya kitanda na nia ya kichanja, nachukua mahindi yangu na mwaga pale, nasubiri anakauka kwa muda. Nitajuaje kama amekauka? Na yang'ata. Nikiona zile punje zimekauka, basi kwa sababu kijijini bado tuna changamoto ya mashine. Kwa hiyo naamua tu naandaa kwa kupura. Baadaye nalo silo nimenunua, nimepata utaalamu, nimenunua silo, nahifadhi mazao yangu.
Kudra anaongeza kuwa kabla hajapata mafunzo hayo ya kujua namna ya kuzuia upotevu wa mazao, hali yake pamoja na familia kwa ujumla ilikuwa ni mbaya.
Maisha yangu yalikuwa ni duni, nilikuwa nimekonda, maana kipato kilikuwa kiko chini sana. Bado tulikuwa tunasumbuana sana hata na mzee nyumbani, hela ya matumizi. Lakini baada ya kupata elimu, tunavuna mazao ya kutosha. Ninatunza mazao yangu kwenye usalama, hayaozi. Miaka 3 mpaka 4 mahindi yangu yako vizuri. Wakati ukame umeingia wa chakula, mimi nauza chakula, tunapata hela, mume wangu namnunulia suruali, mimi mwenyewe navaa vizuri, nimeboresha afya, lishe imebadilika, watoto wangu wanasoma vizuri. Zamani wanaume walikuwa wanasema mtoto wa kike asisome, lakini kwa sababu nina mazao yangu ya kutosha, wanangu wote wameenda sekondari wanasoma, na mimi mwenyewe unaniona kama nilivyojazia hapa napendeza. Asante.
Kauli hiyo ya Kudra inaungwa mkono na mkulima mwenzake Yusuf Athumani Sangu ambaye anasema upotevu wa mazao shambani ulikuwa unaleta hadi vuta ni kuvute majumbani kati ya baba na mama.
Kulikuwa na ulalimishaji siku za nyuma, hata pesa ya matumizi kama mama alivyosema, mbegu za kina mama zipo, mwanaume unabana ili ufaidi wewe, kumbe ilikuwa sio vizuri. Unampa nafasi mama, naye mbegu zile au amezitumia, bwana, siku sina pesa ya mashineni ama ya chumvi, ng'ombe, angalia akiba yako hii ni ya kwako, si kwamba nimekubana tena. Basi maisha yakawa ndo tunavyoendesha mpaka sasa hivi.
Naye mkurugenzi wa Wizara ya Kilimo anayeshughulika suala zima la usalama wa chakula anaeleza mikakati ya serikali katika kukabiliana na jambo hilo.
Tuwe na mikakati ya kimsingi kabisa ya kuhakikisha kwamba katika kila critical point, ninaposema critical point nina maana kwamba pale unapovuna kuna losses zinatokea pale, hiyo upotevu unapotea pale. Unapoacha mazao shambani bila kuvuna kwa wakati, lazima kuna upotevu unaotokea pale. Lakini pia wakati unatayarisha mazao, kwa mfano nichukulie mahindi, unapopura mahindi kuna upotevu unaotokea pale. Lakini hata msafirishaji anapotoa mahindi, let's say anatoa Rukwa mpaka alete Dar es Salaam, kama atumii technologies ambazo zitamwezesha yeye kusafirisha yale mazao mpaka Dar es Salaam, lazima kuna losses zitatokea pale. Na kama tuta allow losses, upotevu tukiruhusu, ina maana kwamba hata mkulima akizalisha, let's say amezalisha tani 100 kwa mfano, lakini upotevu ukawa mkubwa, mwisho wa siku atajikuta hata kuzalisha kwake hakuna maana yoyote, na hatutafikia Usalama wa chakula au uhakika wa chakula. Kwa hiyo lazima tuje na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa chakula katika kila critical point.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa, ambaye ndiye aliyefungua kongamano hilo, amesema kuwa anaamini wataalamu watakuja na mikakati ya kukabiliana na upotevu wa chakula ili kuongeza idadi ya mazao na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa na chakula cha kutosha.
Hili swala ni la msingi sana kwa maana ya kwamba huwezi kuwa na chakula cha kutosha, huwezi kuwa na chakula salama kama kutakuwa na upotevu wa mazao baada ya mavuno. Na ndio maana unakuta kwamba hawa wadau wetu wa kilimo katika swala zima la upotevu wa mazao baada ya mavuno, wenzetu Waingereza wanasema post harvest. Kwa hiyo hapa ni katika kupanga mikakati mbalimbali, jinsi gani ya kuwa na mikakati thabiti ambayo itafanya kabisa kwamba tuwe na chakula cha kutosha, lakini vile vile tuwe na chakula salama. Ndio maana tunazungumza kwamba upotevu wa mazao baada ya mavuno.
Takwimu kutoka serikali zinaonyesha kuwa sekta ya kilimo ilichangia asilimia 29.1 ya pato la taifa kati ya mwaka 2015 na 16 ukilinganisha na asilimia 29.0 mwaka 2014 na 15. Lakini wataalamu wa masuala ya kilimo wanasema asilimia hizo zitaongezeka maradufu endapo tu kama wakulima wakiwezeshwa kukabiliana na upotevu wa mazao baada ya mavuno. Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bado unaendelea kutazama Dunia Duara, habari uchambuzi, na upo nami Shaaban Maulidi. Ikiwa sasa tunaelekea kutazama uga wa kimichezo ambapo tunaambiwa mchezaji wa zamani aliyeng'ara na vilabu vya soka vya Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, Nordin Bakari ametaja sababu zilizovifanya vilabu hivyo kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Uchambuzi wa Akley Mkumbata unaeleza zaidi.
Baada ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Township Rollers kwa jumla magoli 2-1 waliofungwa katika dimba la uwanja wa Taifa, klabu hiyo imeangukia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo macho na masikio ya mashabiki wa klabu hiyo yalielekezwa huko Misri. Je, Yanga atapangwa na nani katika mchezo wa playoff, yaani nyumbani na ugenini? Na sasa klabu hiyo imepangwa kukutana Wahabeshi wa Laita ya Ethiopia waliyefanyikisha kumtoa Mwarabu wa Misri Zamalek. Kwa kuliona hilo, Mlimani TV imekutana mchezaji wa zamani aliyetamba na vilabu vya Simba na Yanga pamoja na timu ya taifa Nurdin Bakari, ambapo kwa sasa anacheza huko Zanzibar. Je, yeye anaionaje nafasi ya klabu ya Yanga?
Kwa upande wangu Yanga mimi naona kama wana nafasi kubwa kutokana na timu yenyewe hiyo haina uzoefu katika mashindano haya ya kimataifa. Ni timu ngeni, hakuna ambaye anaifuatilia hiyo timu na hakuna ambaye anaijua. Na kwa upande mwingine unaweza kawa mchezo mgumu kutokana na wapinzani kutokuwajua. Haujui wanatumia staili gani katika kushindana katika hayo mashindano. Tumeona wamewatoa Zimamoto, wamewatoa Zamalek. Kwa hiyo si timu ambayo ya kubeza, ni timu ambayo iko strong nadhani. Nadhani Yanga kutokana na mapungufu waliokuwa nayo kama wachezaji watatu hivi hawatocheza, ni wakati wa mwalimu sasa kuwaelekeza wale wachezaji waliopo. Maana huwezi ukazungumza na pengo la Chirwa, na pengo la Said Makapu, na pengo la Shishimbi. Una wachezaji wengine ambao wanaweza wakafiti ile nafasi zao, lakini hawana uwezo kama ule wa kina Shishimbi ambao umezoeleka wako katika first 11. Kwa hiyo Yanga nadhani mchezo utakuwa mgumu.
Klabu ya Yanga inaenda kukutana Wahabeshi huku wakitarajia kuwakosa wachezaji watatu tegemeo akiwemo kiungo Papy Kabamba Tshishimbi, Obrey Chirwa pamoja na Saidi Juma Makapu, lakini kurejea kwa Donald Ngoma, Hamisi Johnson Tambwe wakitarajia kuwemo kikosini. Je, wataweza kuziba nafasi ipasavyo za wachezaji hao ikiwa wanatoka kwenye majeruhi?
Wachezaji kama Ngoma na Tambwe ni wachezaji wazoefu, nadhani wana experience na hii michezo ya kimataifa. Nadhani uwepo wao pia utaleta tija kwa timu ya Yanga kutokana na wameshacheza mashindano mengi ya kimataifa na mechi nyingi za kimataifa. Nadhani ni wafungaji wazuri. Nadhani itawasaidia sana Yanga kama watakuwepo. Nadhani pia watakuwa fiti zaidi katika mchezo ule.
Je, kocha wa Yanga George Lwandamina anapaswa kufanya nini kuhakikisha anafanya vizuri katika michuano hii ikiwa mpinzani wake hamfahamu, kama ambavyo Township Rollers walivyoweza kutumia ugeni wao kuiondoa mashindanoni klabu hiyo?
Kila mwalimu ana mbinu yake. Yeye alitumia plan B kumweka Ajibu nje, alikuwa na maana yake. Labda alitumia plan ile, labda akiingia kipindi cha pili Ajibu atafanya vizuri. Ndio tuliona kwamba kamtumia yule mtoto Muhilu, Yusuf Muhilu, akitegemea kasi ya Muhilu ingeweza kusaidia zaidi mashambulizi kwa sababu ni mwepesi. Ajibu ni mtu mtundu mtundu. Yeye mara nyingi huwa anakaa na mpira. Sasa anaonekana akiwa ana mpira, lakini wakati hana mpira anakuwa akabi, anakuwa tu mtu yule kama playmaker vile. Hao wachezaji wapo katika timu zote duniani kama kina Ozil wote wako kama kina Ajibu. Wao katika kukaba anakuwa vigumu, ndio maana akamtumia Muhilu kutokana na wepesi wake wa kupanda na kushuka. Nadhani plani yake ilikuwa sio mbaya sana, ila plani ndio haikufanikiwa. Mimi nadhani kwa sasa hivi kwa George Lwandamina aangalie kikosi chake kilivyokuwa, kwa sababu kina mapungufu. Atumie hao vijana walioko, nadhani atafanikiwa. Kama Muhilu ampe tena nafasi.
Mchezo wa kwanza kati ya Yanga na Walter Dicha unatarajiwa kucheza Aprili 6 au 8 mwaka huu 2018 jijini Dar es Salaam, huku mchezo wa marudio ukitarajiwa kufanyika Aprili 17 au 18. Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, tamati ya uchambuzi wa michezo na Akle Mkumbata ndio unaashiria tamati ya Dunia Duara habari uchambuzi kwa siku ya leo, ambapo ulikuwa nami Shaaban Maulidi. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa Dunia Duara habari uchambuzi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV, na kauli mbiu yetu kila siku ni elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa.
Nunua TV ya kidigitali kutoka StarTimes yenye kutumia umeme mdogo, muonekano wa picha kwa mfumo wa HD na ufurahie kuangalia Kombe la Dunia 2018 Murwa. Digital TV hii inapatikana kuanzia size ya nchi 24, 32 na 42. Sasa inapatikana kwenye maduka ya StarTimes na mawakala wao kote nchini. StarTimes.
Mrushaji rasmi wa kombe la dunia Urusi 2018.